Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa atembelea makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania jijini Dodoma. Akiwasili makao makuu ya jeshi, anapokelewa na kulakiwa na mwenyeji wake mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda.
Makao makuu ya Jeshi.
Ndipo ukawadia wasaa wa kusaini katika kitabu cha wageni. Baada ya mapokezi hayo, ndipo vikao na majukumu mbalimbali yakaendelea. Baadaye ukawadia wasaa wa kupata mchapalo, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa akaongozana na mwenyeji wake mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda pamoja na viongozi wengine katika bustani ya mkuu wa majeshi. Mambo yalikuwa namna hii.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa anawasili mjini sasa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa heshima na taadhima inaomba sasa tuanze ratiba yetu kwa kumkaribisha Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, aongee machache na kukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa uweze kuzungumza na maafisa.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Jenerali Haji Othman, Chief of Staff, wakuu wa matawi wa makao makuu ya jeshi kiongezwa na Meja Jenerali Mwami, lakini pia tunao leo wakuu wa kamandi mbalimbali, majenerali wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, TPDF Sergeant Major, haya wateule wote kama mpo, senior NCOs, junior NCOs na askari wote kwa ujumla. Habarini za jioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha wote tukutana sehemu hii ya leo. Lakini pia nikushukuru wewe binafsi na pia nikukaribishe sana hapa makao makuu ya jeshi. Natambua kwamba nimesha kukaribisha. Kwa hiyo hapa nimekuja nimepewa task ndogo tu ya kukaribisha wewe ili uweze kuongea. Sasa kuna tabia ya baadhi ya watu kushindwa kufanya kazi wanayopewa. Kwa mfano mimi nimepewa kazi ya kumkaribisha mheshimiwa aweze kuongea na maafisa.
Lakini utakuta watu wengine wakija hapa, badala ya kufanya kazi walioambiwa, wanaanza tena kutoa hotuba. Mimi siendi kutoa hotuba. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie sitatoa hotuba. Nafanya kazi moja kwa moja. Waziri wetu kijana. Kwa hiyo wako na hamu sana. Maafisa unaona hapa ni maafisa wa makao makuu ya jeshi, sehemu ambapo sera za Jeshi la Wananchi wa Tanzania zinatengenezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii nikukaribishe kwa dhati kabisa. Kama nilivyosema, sitaki kutoa hotuba, kama mengi tumeshaongea. Basi nakuomba ufike hapa mbele uweze kuwasalimia. Wana hamu sana nawe. Karibu sana mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu wetu na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, oye! Mheshimiwa CDF JJ Mkunda, Mheshimiwa Mnadhimu Mkuu, Waheshimiwa wajumbe wa KMU, mwenyeji wetu wa Messi, Rais wa Messi, Meja Jenerali Mwami, maafisa wote mlioko hapa, maaskari wote, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo na kwa kutupa fursa ya kipekee kukutana mahali hapa kwenye viwanja vya Afande Mkuu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya kutukutanisha pamoja. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kwa heshima zote kumshukuru sana Mheshimiwa mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna ambavyo ameguswa na kuniamini na kuniteua ili nije kumsaidia katika wizara hii muhimu kwa nchi yetu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru sana rais wetu kwa imani yake kwangu. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu kwamba imani yake kwangu sitamwangusha. Nitahakikisha ninakuwa link up kati ya majeshi yetu mkiongozwa na CDF na Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu wetu Mheshimiwa Rais. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu jukumu hilo nitalisimamia kwa asilimia zaidi ya 100. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kwa sababu ndio mara ya kwanza ninakuja Ngome kumpongeza sana CDF kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. And CDF kama ulivyosema ni takriban miezi mitatu. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa imani kubwa hii ya Mheshimiwa Rais. Na mimi nikuhakikishie imani ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekupa, na mimi kama waziri ambaye amenikabidhi jukumu hili la kumsaidia kwenye dhamana ya waziri wa ulinzi, nikuhakikishie mbele ya maafisa hawa nitakupa ushirikiano wote ili uweze kutimiza majukumu ambayo Mheshimiwa Rais amekukabidhi. Nimefurahi sana kwa mapokezi mazuri. Nikushukuru sana CDF pamoja na KMU kwa orientation ambayo mmenipatia kwa niaba ya maafisa wote ili tuweze kusaidiana na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuendelea kujenga jeshi letu Ili lizidi kuwa imara katika kuhakikisha mipaka ya nchi yetu na kulinda maslahi ya nchi yetu yanasimamiwa ipasavyo. Mpaka naingia kwenye jukumu hili ambalo Mheshimiwa Rais ameniamini, nadhani nakuja kwenye wizara ya 5 au ya 6. Kwa hiyo nimezunguka zunguka, kwa hiyo kwenye michezo, kwenye kilimo, ndio maana hata kwenye vikao vyetu tukienda kwenye kilimo nitakuwa na passion nalo kwa sababu ya background hiyo. Tukija kwenye viwanda na biashara nilipita huko, background hiyo. Ukija kwenye michezo, sanaa na utamaduni, huko nilipita. Ukija TAMISEMI ambapo ndo baba wa kila kitu, na kwenyewe nimepita. Kwa hiyo niwahakikishie nilivyokuja huku idara zote hizo, hata asubuhi wakati nimekaa na wizara nimefurahi sana kukuta hata jeshini zile key pillars za uchumi wa nchi ziko huku. Kwa hiyo mimi CDF na maafisa hao niwahakikishie, mimi pamoja na katibu mkuu na timu ya wizara tutatafuta namna ya kulink up vyema na KMU kuhakikisha tunajenga jeshi imara, tunamsaidia Mheshimiwa Rais wetu, lakini vile vile jeshi hili linakuwa ni sehemu ya kielelezo cha kusaidia serikali. Kwa hiyo nisiseme maneno mengi, lakini niseme nimefurahi sana na sina shukrani za kutosha kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu na kunileta niwe sehemu yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Makofi mengi tena kwa Mheshimiwa Waziri. Asante sana.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Taarifa hizi pia waweza kuzipata katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.